Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, Jumapili ya 8 ya mwaka C wa Kanisa, tarehe 3 mwezi wa 3 2019. Masomo yanayotuongoza katika Jumapili hii ya 8, somo la kwanza natoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 27 mstari wa 4 mpaka wa 7. Somo la pili natoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 mstari wa 54 mpaka 58, na Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 39 mpaka 45. Tafakari yangu ya leo siku hii itahusu somo la Injili tu. Nasoma somo hili. Yesu aliwaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalie? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nao huiangalie boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mtu hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba watu hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, hii injili tuliyoisikia ambayo ni ya Jumapili ya 8 ni mwendelezo wa injili ya Jumapili iliyopita ya 7, na ni mwendelezo kimsingi kutoka injili ya Jumapili ya 6 ya mwaka. Kuanzia Jumapili ya 6 ya mwaka ni pale Yesu alipowaita wanafunzi wake wakaketi mahali tambarare, akaanza kuwafundisha. Hiyo ya Jumapili ya 6 ya mwaka akawaambia, heri ninyi mlio maskini, maana mtaurithi ufalme wa Mungu; mliao, maana mtafarijika. Lakini akawa anawaambia hivyo kusudi wajue yatakayowapata, kwamba watapata thawabu mbinguni. Na Jumapili ya 7 akawaambia, mwapende maadui zenu. Sasa leo anawapa mafundisho zaidi, wao kama viongozi, wao kama mitume ambao watawatuma, waongoze namna gani, wawafundisheje watu, watoe mfano gani katika maneno yao ya mahubiri yao, na lakini na mfano wao katika matendo yao. Na leo anaanza kwa kusema kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. Hapo alikuwa anawaambia mitume wake, akiwasema Mafarisayo ambao walikuwa wanajiona kwamba wao ni wema, lakini mioyo yao kimsingi ni vipofu, kwa sababu walikuwa hawatendi, walikuwa waongozi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Kumbe Mafarisayo wale walikuwa ni vipofu, na watu waliokuwa wanawaongoza ni wazi watayafuata yale mafundisho na wao watakuwa vipofu. Na kipofu akimshika mkono kipofu mwenzake amuongoze, ni wazi watatumbukia shimoni, watajikwaa, kwa sababu wote hawaoni. Lakini kwa vile Mafarisayo hao wako hivyo, Yesu sasa anatumia hali hiyo kuwafundisha wanafunzi wake kwamba wawe makini. Unajua, ni kitu cha kawaida siku hizi kimeanza kuwa kukuta mtu anadanganya watu kwa manufaa yake. Mtu ni kiongozi labda wa dini, anaweza kawa wa siasa, Na hata wewe kwa mfano kwenye familia ni kiongozi. Kimsingi mfano unatuhusu sote. Sote ni viongozi hapa. Lakini tunaongozaje? Nilikuwa naangalia clip moja ambayo imetrend au imekuwa inauza sana kwenye mitandao ya kijamii siku hizi za hivi karibuni, juu ya mtu mmoja aliyejiita nabii kule Afrika ya Kusini. Anaonekana anamfufua mtu mmoja ambaye alikuwa tayari amekufa, ni maiti iko kwenye jeneza, anamfufua. Jiulize, kweli huo ni muujiza? Sidhani. Kimsingi walikuja kugundua kwamba alikuwa anadanganya, ila yule mtu kwa kufanya hivyo atapata wafuasi wengi kwamba huyu kweli ni nabii wa kweli, anafufua wafu, na watu watafurika, kama na kanisa watafurika, atapata pesa. Kwa dini kwake ni biashara. Sasa huyo mtu ni kiongozi, lakini tayari ni kipofu, na inawezekana anajua kwamba anadanganya watu au hajui vizuri, ila yeye anaangalia pesa yake tu. Sasa huo ni mfano wa kiongozi kipofu. Wale atakaowaongoza na wenyewe watadanganyika. Analibadilisha neno la Mungu kwa manufaa yake mwenyewe. Lakini vile vile hata tukienda kwenye maisha ya kawaida, mimi kama sasa hivi ni padre, lakini kiongozi wa namna gani? Nina upofu wa namna gani ambao ni kuongoza watu vile vile naweza nikawapeleka mahali ambapo si pazuri. Nijitafakari mimi na wewe jitafakari. Kwenye familia, baba au mama ni viongozi, lakini mnatoa mfano gani kwa watoto wenu? Huwezi kwa mfano ukawa kwenye familia, baba unaingia saa 8 usiku, mama huonyeshi mfano mzuri wa watoto wako, maisha yako wanakuona ni mlevi, maisha wanakuona unayoishi pale mitaani au kwenye nyumba, au wazazi mnagombana, alafu mnawaambia watoto wenu hebu muwe na adabu, hebu msali, wakati nyinyi hamfanyi hivyo. Kumbe tufundishe, tuongoze kwa matendo kuliko hata maneno. Kumbe tuwe makini na kila mmoja hapa jitafakari ana upofu wa namna gani. Lakini kuna mstari unaofuata pia, Yesu anasema kwamba mwanafunzi hawezi kumzidi mwanafunzi wake, ila akihitimu masomo anaweza akawa kama mwalimu wake. Yesu alikuwa anataka kutuambia kitu cha muhimu sana hapa. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 29, Yesu anasema, jifungeni nira yangu mkajifunze toka kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtatulizwa rohoni mwenu. Jifunzeni kutoka kwangu. Maana yake Yesu ndiye mwalimu, sisi ni wanafunzi. Tujifunze kitu gani kutoka kwake? Upole na unyenyekevu. Upole wa moyo na unyenyekevu. Tukijifunza hivyo sasa, ndipo tutakaribia Yesu mwenyewe ambaye ndiye mwalimu wetu. Ukiangalia katika maisha yetu ya kila siku, sisi tunapenda kujitukuza wakati mwingine. Kuna watu wanapenda kuabudiwa, kuna watu wanapenda kuheshimiwa sana, kuna watu wanapenda kujiwekaweka juu. Ndio maana utasikia mtu anajiita nabii, mtu anajiita mtume. Ni vyeo vikubwa kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo sasa tusijikweze mno, tujifunze kutoka kwa Yesu. Kama Yesu alikuwa yeye ni mnyenyekevu, ni mpole na ndiye kiongozi wetu mkuu, tujifunze kutoka kwake na tusipende kumzidi yeye, hapana, ila tujifunze kutoka kwake. Lakini mstari mwingine wa 44 wa Injili hii ya Luka sura ya 6 una maneno ya muhimu kwetu leo. Unasema hivi: mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya moyo jicho lako hulioni? Boriti na kibanzi, kibanzi ni kidogo, boriti maana yake ni kubwa, ni kama kipande cha ubao. Kwa mwenzako unaona kibanzi, kibanzi kadogo kwenye jicho lako mwenyewe, ila kwa jicho la mwenzako unaona kibanzi kidogo tu, ila kwenye jicho lako una boriti kubwa. Ni maelekeo ya kibinadamu kuangalia makosa ya mwingine bila kujiangalia wewe mwenyewe. Na unapokuwa daima unaangalia makosa ya wengine, hupati nafasi ya kuingia ndani ya moyo wako na kujichunguza wewe una mapungufu gani. Kwa hiyo Yesu anatupa angalisho leo kwamba tuwe makini, tusiangalie wengine wakati sisi tunayo mizigo mikubwa zaidi katika maisha yetu. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja Juu ya mama mmoja aliyekuwa na mjukuu wake. Mjukuu wake alikuwa na tatizo la kula sukari nyingi sana. Anamuonya yule binti, mjukuu wake anakataa kuacha kula sukari. Sasa siku moja akaamua kumpeleka kwa Mahatma Gandhi ambaye alikuwa ni kiongozi wa India, mtu ambaye ana uadilifu, kwamba nikimpeleka kwa huyu baba akimkemea huyu mjukuu wangu ataacha. Mama akambeba mjukuu wake akampeleka kwa Gandhi. Gandhi akamwangalia yule binti akasema, mama, mrudishe wiki ijayo mjukuu wako. Wiki iliyofuata akamrudisha. Akamwambia tena, hakusema mengi, mrudishe tena wiki ijayo. Akamrudisha tena. Mara ya tatu akamwambia, mlete wiki ijayo mtoto wako. Mara ya nne, maana yake mwezi umeisha, ndiyo akamwambia, we binti, acha kula sukari nyingi, itakudhuru katika maisha. Yule mama akakwazika sana na kukasirika. Yaani kwa mwezi mzima mimi nakuja hapa mara nne, ndiye anasema maneno hayo tena yaliyo rahisi. Mbona angeweza kuyasema wiki ya kwanza? Gandhi akamwambia yule mama kwamba mimi mwenyewe ilinichukua siku nyingi kuacha kula sukari, nilikuwa na tatizo hilo. Hii ina maana gani? Gandhi aliona kwa siku ya kwanza ile kumwambia yule mtoto kula sukari ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu mwenyewe alikuwa na tatizo hilo na ilichukua muda mrefu kuacha kula sukari yeye mwenyewe. Sasa aliona kumwambia yule binti hivyo aache mara moja ni kama kujidanganya. Hakutaka kuwa mnafiki. Kwa hiyo ndiyo maana alitumia siku nyingi kumwambia yule. Yeye Gandhi inamfundisha kitu, lakini na yule mama alijifunza kwamba, alimfundisha kwamba hii kitu sio cha kuchukua muda mfupi. Ndugu zangu, tusiangalie maovu ya wengine sisi tukajisahau. Naweza nikatoa mfano mwingine. Unaweza ukakuta kama mama fulani au mwanamke fulani mfano ana mabwana zaidi ya watatu au wanne katika maisha yake, lakini akiwaona wale madada wanaojiuza barabarani miili yao, unaweza kukuta anawakemea, anawaambia kwamba unaona mabinti wana sifa mbaya, maisha gani namna hiyo, kwani wanajiuza? Yule binti anayejiuza amekuwa na ujasiri akajiuza na watu wanamuona tu anatafuta wateja. Lakini we mama unasema hivyo, lakini una wanaume wanne au watano, ila unajificha. Na utasema hivyo kusudi kulinda nafsi yako, na utasema hivyo pia sababu ya pili, kusudi watu wakuone wewe labda ni mtakatifu, ni mtu mwema. Huo ndio unafiki Yesu anasema tusiwe nao. Tuna maboriti kwenye macho yetu, kwanza tuyatoe, alafu ndio twende kutoa vibanzi vilivyo katika maisha ya wengine, macho ya wengine. Ndio maana hata watu wanasema kwamba unapokuwa umefanya hivi kidole chako, namwambia fulani yuko hivi, wewe uko hivi. Hiki ni kidole kimoja kinamwangalia yule unaye mpoint kule, lakini hivi vitatu vinakuangalia wewe. Kwa tuwe makini kuangalia makosa ya wengine na kusahau ya kwetu. Lakini nikiangalia mstari wa mwisho ambao ningependa nitafakari na wenyewe kwa ufupi leo, Yesu anasema mti hutambulikana kwa matunda yake. Ni mfano wa kawaida. Kama mti ni mzuri utatoa matunda mazuri, kama mti ni mbaya utatoa matunda mabaya. Au kwa mfano, huwezi ukapanda mpapai ukategemea upate machungwa, haiwezekani. Au mti wa mchungwa ukategemea upate mapera, haiwezekani. Sasa Yesu anataka kusema nini? Hata kama tutaishi kinafiki kwa kutangaza dhambi na kuona maovu ya wengine, huku tukificha dhambi zetu, ipo siku dhambi zetu zitakuja kutoka kwa nje na tutaumbuka. Kwa sababu hata tukijifanya wanafiki, mimi nionekane mwema, mimi nasali na kadhalika, lakini matendo yangu yataniumbua. Ndio maana watu wanasema ile lugha ya mwili au body language. Body language, wataalamu wa body language au wanaosoma lugha ya mwili, wakikuona tu watatambua. Unaweza ukajifanya unatabasamu, lakini watakusoma, wataona ndani kuna nini. Au kama mtu labda una shinikizo fulani na tension, mtu akikuita ataona tu labda umejishika hivi au wanaongea na wewe, au kwa kuangalia tu labda umeshika tama hivi, au kwa kuangalia unaongea umeinama chini, unatoa yale matunda ulionayo ndani mwako, vile vilivyomo ndani yako. Watu wanaojua kusoma lugha ya picha au body language watafahamu. Kwa hiyo wewe na mimi, hata kama tutakuwa wanafiki, tukitaka kujionyesha kwa nje kwamba ni wema, matunda yetu lazima yatatoka. Huwezi ukawa mtu mwenye upendo unatangazia watu kwamba ni upendo, Lazima matendo yako yataonyesha kama una upendo, utafanya matendo ya mapendo. Lakini kama hakuna upendo itaonekana tu. Ndio maana kwa mfano kama watoto wanaweza kuonekana ni wadogo, labda wana mwaka miwili mitatu, lakini mtu anayewapenda watamfahamu kabisa. Ni kama kuna chemistry fulani kati ya mtoto na mtu anayempenda. Unaona, watajua kwamba huyu anatupenda, watajua tu. Sasa nikuulize, wewe ni mti wa namna gani? Unatoa matunda machungu ambayo hata ukikata na kula huwezi ukalimeza, au unatoa matunda ya namna gani? Je, wewe unaishi maisha ya kinafiki au hapana? Lakini zaidi ya hapo, wewe ni kipofu au hapana? Una upofu wa namna gani? Mfano, na usio kadhani huna upofu, jichunguze, usiangalie upofu wa wengine. Tunayo mengi sana. Jumatano tarehe 6 mwezi wa Machi tunaanza kipindi cha Kwaresma, kipindi cha Toba ambacho tunategemea kutoa tafakari yake kabla ya hiyo Jumatano. Ni kuomba ukifuatilia tutatafakari namna ya kubadilika katika maisha yetu. Tumeyafahamu mapungufu yetu, tumshukuru Mungu ametuwezesha kuyafahamu na tubadilike. Nikutakie Jumapili njema ya neema na baraka. Mungu akubariki katika yale yote unayoyatenda. Lakini nazidi kukumbusha, kama huja subscribe, subscribe na share, washirikishe wengine neno hili la Mwenyezi Mungu. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.